Inamaanisha kwamba yeye ni yeye kwa watu, si ndio?
Amen.
Si ndio? Si ndio?
Amen.
Haya. Ngoja nione kitu hapa. 14:6.
14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Kama mngalinijua mimi, mngalinijua. Maana yake ni kwamba mimi ndio huyo huyo baba.
Na Baba.
Mimi ndio huyo huyo baba.
Baba.
Kwa kama mmenijua mimi, haina haja ya baba. Kwa sababu ni mimi baba, lakini kwa sehemu ya Mungu pamoja na ninyi. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Endelea.
Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Tangu sasa mnamjua nani?
Mungu.
Mnamjua nani? Baba. Tena sio kumjua tu, mmemuona. Ila mmemuona kiasi cha Mungu pamoja na nyinyi wanadamu. Sio Mungu Baba mwenyewe, Baba mwenye enzi zote. Maana yake si nikwambia alitoa kiasi ndani yake. Sasa na mtumishi Pastor Daud. Pastor Daud alikuwa peke yake. Baadaye akampata mtoto wake, si ndio? Sasa huyu si huyu huyu. DNA ukipata si hiyo moja. Si ndio? Yaani kilichoko kwa huko kwa huyu ndio hicho kipo kwa huyu. Bila kujali mwili unaonekanaje. Ndio maana Mungu alivaa mwili wa mwanadamu. Naelewa vizuri hiyo fomu hapo. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni baba tayari halisi. Lakini watu walikuwa wanajiuliza, okay, Mungu amekaa mkono wa kuume. Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba ni mkono wa kuume. Mungu amekaa hapa, Yesu labda Mungu katikati, Roho kushoto, Yesu kulia. Kwa hiyo Mungu ameweka katikati pale wanazungumza. Sasa tunafahamu, si ndio? Haya, twende Mithali 12:1-4.
Kila apandaye mafundisho hupenda maarifa. Tarudia. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu, shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aaibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.
Ngoja, hiyo haipaswi kuwa hapo. Ngoja nikuonyeshe. Ni 15:24, sorry, sio 1 mpaka 4, 15:24. Mithali hiyo hiyo. Badilisheni kwenye kuandika mlioandika. Sio 1 mpaka 4, ni Mithali 15:24. Nasemaje?
Kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu, ili atoke katika kuzimu chini.
Ndio. Kwa hiyo tayari tushajua kuzimu ni wapi? Chini. Alafu mtu mwenye akili.
Kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu.
Kwa hiyo mbinguni ni wapi? Juu. Kuzimu?
Chini.
Mbingu ya mtu zimetajwa, tumeona pale. Tuendelee kidogo. Zaburi 63:9. Zaburi 63:9.
Bali waifuatayo nafsi yangu ili iharibu, wataingia pande za nchi zilizo chini.
Maana yake wapi huko? Kuzimu.
Kuzimu.
Si ndio? Pande za nchi zilizo chini. Ni wapi? Kuzimu. Okay. Haya, Ezekieli. Usisimame ndugu, andiko. Sasa 1:14.
31:18. Kusudi mti wowote ulio karibu na maji usijitukuze kwa sababu ya kimo chake, wala usitie kelele chake kati ya mawingu, wala mashujaa wake wasisimame katika kimo chao kirefu. Naam, wote wanywao maji, maana wote wametolewa wafe, waende pande za chini za nchi,
Imeisha.
kati ya wanadamu, pamoja nao washukao shimoni.
Shimoni ni wapi? Washukuru shimoni ni wapi? Kuzimu. Si ndio? Kwa hiyo tushafahamu kwamba mbinguni ni juu, kuzimu ni chini. Lakini Ufunuo anasema kisha nikaona kwenye 21 anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kutoka wapi? Mbinguni. Sasa kitu ambacho mfahamu ni kwamba hii mbinguni ni hapa duniani. Yaani itakuwa hapo baadaye itakuwa ni hapa duniani. Isipokuwa hii dunia yote inakunjwa kama nini? Alafu inatoka kwenye nini? Jehanamu la nini? La moto. Alafu mbingu ambayo Yesu amekuwa akiiandaa kwa miaka yote ndio inashuka kuwepo hapa. Kuna mtu mpaka sasa anajiuliza sasa itatosha jamani? Itatosha?
Ushaambiwa hivi dunia haitakuwepo yote hii. Alice Marekani kokote unakojua wewe hapata kuwepo kote. Kwa hiyo itakuwa ni space, itakuwa space kabla mbingu haijashuka. Space ni sehemu ambayo hamna chochote kile. Si ndio? Mbona kama hapa ni space. Inaitwa space hapa. Hakuna kitu hapa sasa hivi. Unaweza ukajenga ghorofa lako hapo ukaishi. Sasa inaondolewa hii yote inakuwa haipo. Alafu mbingu inashuka. Kwa hiyo mji unaandaliwa. Jamani, tuulizeni huo mji unaoshushwa namna hii, sio unashushwa kwa wingi. Sio unashushwaje? Lakini utashuka hapa. Kwa hiyo najiuliza sasa jamani, kutakuwa na milango tutaingilia tutatokea wapi? Tumeshajifunza tayari kwamba ukifa unaenda wapi? Paradiso. Paradiso ni sehemu katika mji unaoandaliwa huko. Si ndio?
Amen.
Maana unajiuliza sasa kama dunia yote itakuwa ni haipo tena. Sasa itakuwaje? Itakuwa wapi? Okay, tuendelee kidogo hapo mbele. Sasa jehanamu ina jina jingine. Jehanamu ina jina jingine inaitwa giza la nje. Unaweza kaandika jina lingine la jehanamu ni giza la nje. Kwa nini giza la nje? Jehanamu ina jina lingine inaitwa giza la nje. Kwa nini inaitwa jina la nje, ya giza la nje? Mathayo 30, Mathayo 25:30, Mathayo 25:30, Ufunuo 20:10 na Ufunuo 19:20.
Mathayo 25:10.
Ndiyo.
Na hao wali Mathayo 25:10.
Mathayo? No, 30. Ufunuo 20:10, Ufunuo 19:20.
Mathayo 25:30.
Ndiyo.
Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakakokuwako kilio na kusaga meno.
Ndiyo. Haya, nini sura nyingine? Hapo tunapoelekea sasa ndio tunaelekea mwishoni mwishoni sasa kwenye jehanamu yenyewe. Tunaenda kuifahamu vizuri hapa sasa. Ufunuo 20:10.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya atatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Ufunuo tayari nimesikia atuma kwenye soma kwenye jehanamu ya kiberiti
Katika ziwa la moto na kiberiti.
na kiberiti. Okay, umeelewa vizuri hicho kitu. Kwa hiyo inaitwa giza la nje kwa sababu ni sehemu ambayo haijaje, yani sio jengo kama unasema ni ndani, ni shimo refu ambalo halina mwisho, refu sana, giza nene. Inaitwa jehanamu jina lingine inaitwa giza la nje. 19:20.
9:20. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake.
Ndio. Ndio.
Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
Amen.
Amen.
Ziwa hilo inaitwa giza la nje. Amen. Sasa wapendwa, tumefurahi, tumejifunza, tumejua kuzimu ni nini, tofauti kati ya kuzimu na wapi na peponi, si ndio? Sasa tunaenda kuiangalia jehanamu vizuri sasa hapa, ambapo ina uhakika hapa tulipo, ina uhakika, sio 100%, ina uhakika. Ikitokea sasa hivi ghafla tunakufa wote hapa, kuna baadhi yetu wanaweza wakawa au hata mimi naweza nikawa mshirika huko hapa hivi. Ila shukuru Mungu kwa sababu umepata nafasi ya kusikiza ujumbe, unaweza kufanya maamuzi mara tu baada ya ujumbe huu. Amen.
Amen.
Sasa andika kabisa kwa herufi kubwa, jehanamu ni wapi na nini kinafanyika huko? Tunaanza vizuri sasa hapa. Hapa vicheko vinaisha kwa sababu ni muda tena wa kuiangalia jehanamu kwa ukubwa wake. Jehanamu ni wapi? Kumbuka tushatoka kwenye kuzimu sasa. Kuzimu kuna mateso ya aina mbili. Kwanza kuna mateso ambayo hatujui mateso gani, lakini kuna moto. Sasa hatujui kwamba watu wanakatwa, hatujui kama watu hawai, labda kiu pia, kwa sababu tumesikia nani tajiri kwa akalalamika kwamba kiu ya maji. Kwa hiyo kuna kiu, lakini kuna vitu vingine tutaviangalia hapa mbeleni vikubwa vya kutisha sana. Sasa ukisikia jehanamu, ukisikia neno jehanamu kwenye akili yako kuanzia sasa hivi, uweka kwamba ni moto wa milele. Jehanamu.
Moto wa milele. Kwa hiyo kumbe sisi hapa tunakaa na jehanamu zetu. Si ndio?
Amen.
Mtanielewa tu mama. Nyie nacheza sana na jehanamu. Lakini tofauti ni kwamba nacheza na jehanamu ndogo ambayo sio ya milele. Umeelewa ninachomaanisha? Maana yake mnacheza na nini? Na moto. Moto inaweza kama moto wa gesi, moto wa kuni, moto wa chochote kile ni moto. Yeye ni jehanamu. Lakini sio jehanamu ya milele. Amen?
Amen.
Kwa jehanamu ni moto wa milele. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pia ni moto mweusi. Moto mweusi. Jaki hizi mtu mbona haziishi? Amen? Moto mweusi. Mshakuona moto mkubwa unalipuka unawaka. Unakuwa rangi gani? Ukilipuka moto mwingi mara moja unakuwa mweusi. Sasa nitakwambia kwa nini inaitwa moto mweusi jehanamu. Alafu andika nyingine tena, jehanamu ni makazi ya kudumu ya shetani. Jehanamu ni makazi ya kudumu ya shetani. Mungu hajawahi kuiumba jehanamu kwa ajili yako wewe hata siku moja. Jehanamu iliundwa kwa ajili ya nani? Ya shetani. Baada ya kumkosea Mungu, ndio Mungu alimtupa chini ya dunia. Sehemu ndio nini? Jehanamu. Lakini kuna malaika ambao waliambatana pamoja na yeye. Wale malaika ndio ambao wanafanya kazi. Jamani, tunamkemea shetani hapa, shetani toka katika jina la Yesu. Wakati Biblia inasema hivi, shetani amefungwa, hafanyi kazi yoyote isipokuwa tu watendakazi wake ndio wanaofanya kazi. Kwa hiyo ukishawishiwa kufanya jambo fulani baya, unasema shetani amenipitia, sio shetani. Ametuma tu watu, jaribuni yule mtu. Pelekeni jambo fulani. Pelekeni njaa kwake. Pelekeni magonjwa kwake. Yeye hana hata habari. Shetani hana hata habari, hawezi hata kufanya chochote kwa sababu amefungwa. Yesu anasemaje? Nimemnyang'anya shetani funguo za nini? Za mamlaka. Hana mamlaka tena. Amefungwa kule, hana mamlaka. Ila tu vibaraka wake ndio wanafanya kazi. Kwani jamani Mungu mnamuona hapa sasa hivi? Si tunaona sisi watumishi wake? Si ndio tunamwakilisha yeye? Kwa na shetani yeye hafanyi kazi. Kama Mungu amepumzika sasa hivi, na shetani pia amepumzika. Kwa hiyo kama Mungu anatuzalisha sisi wengi, watumishi wengi, mimi nipo, wewe upo mtumishi, kiasi kuna wewe unakuwa mtumishi na mimi mtumishi. Ndivyo na shetani anazalisha watu watendakazi wake wengi. Wengi. Amen. Kwa hiyo ni makazi ya kudumu ya nani? Ya shetani na malaika zake. Ni makazi ya kudumu ya shetani na malaika zake. Mathayo 25:41. Hapa tunaenda taratibu sasa ili tuweze kuelewa vizuri. Mathayo 25:41. Kipata naomba nisome mara moja hapa. Na wewe ambao unaandika, andika pia na Mithali 29:1. Nisome.
Mathayo 25:41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Umeona eh? Kwa moto ule ulioko tayari kwa ajili ya nani? Ya Ibilisi na nani?
Ibilisi na malaika zake.
Na malaika zake. Kwa mimi kwenda pale nimetaka. Haukuwahi, Mungu hajawahi. Mungu na upendo wake wote alionao kwa watoto wake hawezi kuruhusu mwanadamu akateseke milele. Kwa Mungu alivyomuumba mwanadamu na akamkosea, maana tayari alivaa sifa kama alivyo shetani ya kumkosea Mungu. Kwa Mungu akasema hivi, okay, naweka njia ya huyu mwanadamu kuamua, aidha arudi kwangu au aendelee kubaki kwenye maisha aliyochagua. Akaweka msamaha wa dhambi, akaweka wokovu. Hapa akasema mwanadamu mwenyewe aamue uzima na mauti umo katika nini? Nguvu ya ulimi wa nani? Wewe mwenyewe unaamua uende wapi. Baba yako hawezi kukulazimisha wewe kwamba lazima uende kanisani. Atakulazimisha kwa umri ambao bado uko kwake. Ukishajitegemea atakulazimisha? Hawezi. Nani anaamua mwenyewe? Ni wewe. Kwa kuanzia leo futa kwenye akili yako kwamba Mungu alituchukia kiasi hicho mpaka kuamua kutuumbia moto. Sahau. Dani sitatumia tena maji. Nadhani kwa comfortable hivi tu kawaida. Amen.
Amen.
Asante. Kwa hiyo Mungu hajawahi kukusudia wewe uende motoni hata mara moja. Mungu ni pendo, anatupenda sisi. Hivi kweli Mungu aliumba mimi kwa mfano wake, afa ruhusu mimi niende motoni?
Haiwezekani.
Never. Haijatokea. Kwa shetani alivyoasi na malaika zake, malaika zake wakatafuta watu wengine wafarijiane wawe wengi. Ndio wakatengeneza kitu kinachoitwa dhambi na ushawishi na majaribu.
Amen.
Nilikwambia kwamba majaribu hatengenezi nani? Mungu. Anatengeneza nani? Shetani. Ili ushindwe. Ukishindwa wewe nani? Wa kwake. Kwa hiari yako mwenyewe, sio lazima.
Jamani, kuna nani ambaye katikati yetu hapa shetani ameshamlazimisha njoo zini bwana wewe kwa nguvu? Yupo. Sema uongo? Yupo. Iba? Yupo. Mnajaribiwa kwa tamaa zenu? Sikiliza Biblia inasema eh. Kwa kumbe shetani anachokifanya yeye anajua kabisa kwamba okay, Dennis kwenye uongo nimemweza, kwenye wizi nimemweza. Sasa wewe nimpitishie mrembo mbele yake. Anapita mrembo hapo anakuambia, mwangalie mzuri, cheki miguu yake. Unaangalia. Unaonaje anafaa? Hapo Yesu anasemaje? Amtazamie mwanamke kwa jicho la amekwisha. Tumezini mara ngapi? Mara ngapi? Nyewe wadada, jamani yule kaka mrefu. Yaani ukimwangalia ni kaka mrefu jamani, kifua chake jamani yule kaka. Hebu muone jamani, wewe unaona yule kaka yani so wadada. Sio sasa ndio. Si ndio? Jamani mama fulani ameolewa na mwanaume wake mzuri. Usitamani mali? Utamtamani mume wa mwenzio? Hizo ni kazi za nani? Shetani. Zinaweza kuonekana ni ndogo ndogo, lakini mzee, huo ndio mitego. Shetani hajawahi kupewa mamlaka kukulazimisha kutenda dhambi. Hajawahi. Na kuanzia leo watu kusema hivi, wadada, kuna wamama, kuna wababa wana tabia wanakosea wake zao, wanasema kama unisamee shetani alifanyaje? Nikuulize swali moja, alikupitia ukiwa wapi? Na yeye alikuwa anaenda wapi? Akakupitia mkaenda pamoja. Shetani alimpitia, alikupitia ukiwa wapi? Kwa hiyo maana kuna sehemu ulimsubiri. Alipokuja akakupitia mkaenda pamoja. Ni uongo, amekupitia saa ngapi? Amekupitia lini? Wapi? Alitokea wapi? Na shetani yuko wapi sasa hivi? Amefungwa wapi? Kuzimu. Hivi unajua shetani yuko jehanamu bado? Shetani hajawahi kufika jehanamu bado, hapajui hata palipo. Jamani, nimesahau kwamba Yesu alikuwa anapita sehemu hapo akasema, mbona unatutesa kabla ya wakati wetu? Nakumbuka eh? Yaani maana yake mapepo yenyewe anajua kwamba wakati wetu wa motoni bado. Huu ni wakati wetu sasa kufanya kazi. Kazi gani? Kuwashawishi wanadamu wengine wengi wamkosee Mungu ili twende wengi kule kwenye jehanamu ya moto. Ila kwa sasa sehemu yetu sisi ni wapi? Kuzimu. Wahubiri wangapi wanakuambia jamani, leo tunaingia jehanamu. Tunaenda kuchukua haki zetu jehanamu. Twende basi sasa mwili. Twende. Ukifika piga, vunja geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu. Mama geti unaona wapi? Shetani mwenyewe hayuko kuzimu. Hayuko. Wewe unaenda kuzimu peke yako, mchungaji anakulazimu. Mchungaji anakulazimisha mwende kuzimu, anakutakia mema kweli huyo mtu? Mwenye kuzimu yake mwenyewe hajawahi kufika. Ila mchungaji wako anakupeleka kuzimu. Twende kuzimu. Na wewe unakubali kabisa. Hey, tumeingia kuzimu, tumenyang'anya haki zetu. Na hakika kuzimu jamani ni kule kuna moto tu. Hana hata mtu kule sasa hivi tunapozungumza. Amen. Haya. Jamani, nyang'anya haki zako. Namuona mwenyekiti, nanyang'anya kwa jina la Yesu. Nanyang'anya kwa jina la Yesu. Achia mali zangu. Jamani, mali zangu ziko kuzimu. Kama ziko kuzimu siachana nazo. Mali zisienda kuzimu na zikija hapa zitakuwa na faida tena kwa jamani. Kwanza alezi peleka kuzimu ndani kwa sababu hata funguo zenyewe za kwenda kuzimu watu hawana. Lakini wewe unaambiwa eti baraka zako ziko kuzimu. Adui amechukua baraka zako amezipeleka kuzimu. Twende tukazichukue. Jamani, Jumapili ya tarehe 31 mwezi wa 4 itakuwa ni ibada ya kushuka kuzimu, kuchukua baraka zetu. Dada, mume wako ametekwa huko kuzimu. Angesha kuja muda mrefu kukuoa, lakini ametekwa huko kuzimu. Tutashuka. Vaeni mavazi meusi kwa sababu ni siku ya vita. Na mishumaa kwa sababu ni giza. Kwani sisi kuona makanisani watu wako na mishumaa? Si mnaona? Simjibu, mnaogopa. Yaani ashakuwa na mshumaa. Sema sio kwa nia hiyo ya kuzimu. Labda tumeenda tuna mshumaa tukaambiwa tu mwanga, ni mwanga tu tuamue tuwashuku ni mwanga. Umeshaenda na mshumaa. Kwa hiyo na nyinyi mko pale mnawasha mishumaa yenu. Inawaka. Sasa mko kanisani kama ni Chamwino ni Chamwino hapo. Au mnatudanganya mmeenda kuzimu. Kuzimu kwa Chamwino kanisani. Tumeenda katika ulimwengu wa roho jamani, kuzimu ipo katika ulimwengu wa roho. Kuzimu ipo halisi, sio kwenye ulimwengu wa roho. Kama unavyosema Dar es Salaam ni halisi. Kwani Dar es Salaam ipo katika ulimwengu wa roho jamani? Si halisi. Maana kuzimu ni halisi. Ipo. Hell is there. Tuendelee. Haya. 29:1.
Aunywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Unajua maana yake ni nini? Angalia, unaambiwa jehanamu imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake.
Kwa wewe kwenda kwako kule kwa andiko hili la Mithali 29:1, maana umepaza shingo yako. Jamani, mimi nishaambia Dennis mwanangu, hili gari bwana, sio kwa ajili yako wewe. Hili gari ni kwa watu wanaenda kufa. Anayepanda yeye anaenda kufa. Ameshakata shauri la kufa. Alafu wewe unasema mimi ninalo. Unaingia na wewe pale. Jamani, hili gari linaenda kufa, shuka. Wewe unang'ang'ania unalo. Sasa ni kama leo watumishi wa Mungu wanahubiria injili, jamani, acheni dhambi. Okokeni, mjueni Mungu. Haina sababu yoyote ya kuwa mtu wa maisha ya dhambi, kudanganya, kuwa muongo. Unafanya dhambi kwa sababu kusudi kabisa ukiwa unajua. Acheni. Maana tunawaambia jehanamu jamani inawaita. Hapo wenyewe mnafanyaje? Mnashupaza shingo zenu. Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake itavunjika mara na wala hatapata. Maana yake nini? Ukishakufa mzee, kuna mswalia mtume tena. Hiyo ni wapi? Dunia. Jehanamu tena. Kabla. Wapi? Kuzimu. Haya, twende. Mbona Yesu zimeweza kubadilika? Bado hatujagusa hata huko. Unafahamu funza? Funza mnafahamu? Funza mnafahamu vizuri. Mara nyingi wanatoka kwenye vitu gani? Vilivyooza. Wakati Mungu anafanya kitu jana, juzi jana, nikapata chanzo cha kuzimu ilipotokea. Nikaona nikisimulia watu hivi vitu wanaweza kuogopa zaidi. Nikasema hiki nitakaa kwa ajili yangu, nitaongea na wale watu ambao tunakaaga wenyewe sehemu wananifuataga, tutavizungumza hivi. Kwa sababu ni vitu vya hatari kwa Mungu. Mimi mwenyewe nilikuwa nasoma nikasema hivi kumbe Biblia ina kila kitu, ila hatujui kila kitu. Hebu fikiria yote nakueleza hapo kwenye Biblia yako. Okay, twende mbele kidogo. Kuna baadhi ya walimu wa uongo kuwadanganya watu kuwa ukiwa huko jehanamu unaunguzwa kidogo, yaani unaunguzwa kidogo, unateketea, ndio basi imeisha. Kama mwizi kwamba ya kwa tumekamata mwizi hapa sasa hivi, tunamchoma hapa, si anaisha. Watu wanasema sasa tendaje jehanamu wakati ameshaisha jamani, ameishia hapa, kama amemwona ni majivu. Kwa hiyo wengine wanaamini kwamba kweli jehanamu tutachoma tu kidogo namna hiyo. Na watu wapo wachungaji wanafundisha hivyo. Kuna makanisa kabisa wanafundisha hivyo vitu. Mimi sasa naona mmoja akisema hivi, Mungu hivi Mungu anavyokupenda wewe Dennis, kweli Mungu anavyokupenda. Tena amekupa kwa mfano wake, eti au moto kwa ajili yako. Nikamwambia moto si umeumbwa kwa ajili ya shetani malaika zake, ila na mimi nikitaka kwenda mimi mwenyewe naenda. Nikitaka kwenda. Sijataka sitafuta kwenda Mungu. Mathayo 10:28 na Isaya 57:1-3. Mathayo 10:28 na Isaya 27:1-3. Kuna vitu vya tuviangalie. Waneno kuangamizwa tuliangalie na kupotea.